Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Nafurahia mchana wa leo kuwa pamoja nanyi kwa ukumbi huu wa Steve Macks Studio. Sema Bwana majeshi wabariki. Anapomtendea mema, anapomuinua, anapochukua habari mbalimbali, nasema asante. Kwa majina najulikana kama Opasa Boniface, mzaliwa wa Wekeleha, mkazi wa Wekeleha. Niko na family, niko na mke. Na jambo ninawasambia Kenya wenzangu, tuzidi kumuinua huyu Mungu, na Mungu atatubariki zaidi. Hata licha kama janga hili la maisha inakuwa ngumu, lakini Mungu naye ametuepusha na mambo mengi. Hili inapita tu kwa wakati wake. Kitu cha maana tumsifu yeye, tumuinue yeye. Na kupitia kwa sifa zake tunaona tunainuliwa na tunaponywa mioyo zetu, tunapata umaarufu zaidi ya kumkaribia huyu Mungu.
Uliokoka mwaka gani?
Kuokoka, niliokoka mwaka wa 2016, nikiwa bado kama sijaoa.
Kanisani unafanya huduma gani?
Kanisani niko saa hii nafanya huduma ya uimbaji na upande wa music. Mungu
Cheza vyombo gani?
nacheza vyombo. Niko nacheza keyboard peke yake. Siwezi nikasema natumia vyombo zote sababu Mungu hajanipanua zaidi, lakini nimeona kwa hizi miaka zenye zinakuja Mungu ataniinua zaidi kupitia kwa jina lake.
Unaimba pia?
Naimba pia.
Kanisani mko na kikundi cha sifa na ibada.
Tuko nayo
Members wangapi?
members 20.
Mmewahi rekodi music?
Ndo tuna process.
Okay.
Kuna nyimbo tunazipangia polepole ndio sasa tupate mtu akuje atufunze moja mbili ndio tuende kwa studio.
Katika vyombo unacheza peke yako ama uko na wenzako mnasaidia?
Hiyo kazi ni kubwa, hauwezi ukafanya peke yako. Sababu huku inafaa ukamilishe setting ya keyboard, huku inafaa ukamilishe setting ya mic, mixer. Sasa inasumbua na kuna watu wanakuja na sauti tofauti tofauti. Utapata mwingine ako na soprano, mwingine tena, mwingine bass. Sasa usipokuwa na mtu wa kusaidia huwezi.
Alafu mko na kwaya kanisani?
Kwaya hapo awali kwaya ilikuwa, lakini kwa maisha venye inaendelea kupanda, hiyo imechangia kwaya imepotea.
Kiaje members hawapatikani ama sababu gani kwaya hakuna?
Sababu moja inachangia, najua mtu kwa Kibukusu wanasema ati sikhula sichenju kwa Kibukusu. Sasa hiyo msemo inamaanisha yani venye unaendelea kugrow, venye maisha inaendelea kuinuka, venye nyumba yako inakuita polepole uingie kwa nyumba yako. Sasa mtu akishaingia kwa nyumba yake, yani kwa ukubwa ni kuoa. Mtu akishaoa ama akishaoleka anasahau sasa majukumu ya kanisa, kitu kama kwaya. Ukimwambia kuja imbe kwaya anakuambia sijui, akiwa msichana anakuambia watoto, sijui kazi umeniachia, sijui nini nini. Haya tena wewe tu mwanaume ukichukua wasichana peke yao ukae nao kwa kanisa, utaanza kuwekea maneno ingine. Na inafikanga mahali hiyo kwaya inafaa mkue pia kwa maombi, mkue committed sana kwa Mungu. Sasa unaona ukiforce mtu anaona ni kama unamlemea, mwingine anaanza kuambia maneno maneno. Lakini yote tunaomba Mungu atatuingilia kati, tutaanza hiyo shughuli.
Mmewahi husisha uongozi wa kanisa wakakusaidia kuongelesha members mbona hawakuje?
Tumewahi ongelesha na akatuambia atatupatia report. Sasa tumengoja report.
Na hawajapeana.
Mmoja peana.
So katika huduma yako unatazamia kufika wapi? Maybe unataka kurecord, maybe unataka kuwa na band. Sijui maoni yako ya huko mbele, maono ni gani?
Maoni yangu, nataka niende zaidi, hata nianze kutoa nyimbo. Unajua wewe ukiwa kama baba wa boma, usipofanya kitu ya kuinua familia yako, hakuna venye mtoto atakufuata. Wewe ukienda kwa ulevi, mtoto atakufuata kwa ulevi. Ukienda kwa uimbaji, mtoto atakufuata tu kwa uimbaji. Sasa mimi nataka ni at least nifanye kitu ili ndio sasa hii kundi yenye nafuata wajue huyu jamaa kumbe venye anatukatalia hivi kuna mahali anataka tuende. Ona peke yake ameenda peke yake, tumemwacha na amesonga amefika hapo. Sasa mwingine pia ataona acha nimfuate. Nataka nifike mahali.
Amen. Kando na kukua kanisani, unafanya kazi gani yenye inakuletea riziki ya kila siku?
Kando na kanisa, siku ya kila siku niko na pikipiki yangu. Nafanya na hii kampuni ya Solar Panda. Alafu najua kutengeneza hizi jiko za kutumia kuni mbili. Alafu saa ingine pia huwa nafanya boda kidogo. Na inua kama
Na inakupeleka vizuri. Umeona ukiguza story na watoto, umesema umeoa. Ulioa mwaka gani?
2017.
Okay. Uko na watoto wangapi sahi?
Mmoja.
Oh, ameenda shule ama bado?
Ako shule.
Okay. Class gani?
Ako BB2, mwaka ujao ndiye anaingia 1.
Okay. So, in general, utaambia nini washirika wenzako kuhusu mambo ya kwaya sana sana? Tufanye nini ili kwaya ifufuke?
Yenye tunahitaji wafanye ni kusoma Biblia na kusoma hii kitabu ya Tenzi. Itatusaidia pia kusonga karibu na kwaya na kuwa mwimbaji zaidi.
Na wewe kama kiongozi wa praise and worship kanisani, ungependa kuambia nini wanasifa wenzako kanisani na pia huko nje?
Himizo nawapatia ni kusoma tu neno la Mungu, sababu kila kitu ni hiyo neno. Bila hilo neno hakuna mahali penye utaenda.
Tuma salamu.
Natuma salamu kwa familia yangu, mtoto wangu akiitwa Ann Nasimiyu na mama yake anaitwa Joan Pio, ukiwa huko Wekeleha. Nawahimiza watie neno la Mungu na tuinuane na tusimame katika msingi wa Yesu Kristo. Nikisalimia kanisa la Wekeleha lote na kikundi yangu yote ya uimbaji wa Wekeleha, nasema tushike hili neno la Mungu na tusimame na tuone penye Mungu anatupeleka. Nikisalimia wenzangu wote wa Bungoma County. Mungu awabariki. Asante.